Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina almustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allahu jalla jalalu, sala na amani ziwe kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, mbora wetu ni yule ambaye mwenye kudhibiti hasira zake. Ndugu yangu katika imani, ukweli wa mambo ni watu wa aina mbalimbali ambao tunakutana nao katika maisha yetu. Wapo ambao watakao kufurahisha na wapo ambao watakao kukera, watakukufanya uwe na hasira. Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuambia vipi utaweza kucontrol hasira zako usiwe na hasira. Anasema idha ghadiba ar-rajul, anapokuwa na hasira mtu, faqala a'udhu billahi, kisha akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani najikinga na shaitani aliyelaaniwa, basi sakana ghadhabu, basi ile hasira yake itatulia. Sisi Waswahili tunasema hasira hasara, yani ukiwa na hasira unaweza ukafanya mambo mengi ambayo itakuwa ni hasara kubwa kabisa ambayo hukuweza kuyategemea kama utayafanya, ambayo yatakuingiza katika hasara kubwa. Mfano labda utatukana, utakuwa katika wale ambao wamesema mabaya. Mfano mzuri, utampiga mtu, utamdhulumu. Hakika hasira ni hasara. Kwa hiyo how to control yourself kutokana na hasira ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani najikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Namwomba Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na wewe ndugu yangu mtazamaji, sote tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sote Waislamu tuzidhibiti hasira zetu, na atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza yalokuwa mema kabisa na kuyafuata. Mimi nasema amin, na wewe ndugu yangu mtazamaji sema amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.